Salama salama.
Kwema?
Kwema kabisa.
Umeshuhudia dakika 90, pengine kipi hasa ambacho kimekufurahisha ndani ya dakika 90 hizo?
Kwanza tunamshukuru Mungu kwamba mechi imeisha salama, kwa sababu ile mechi ilikuwa kweli ni tough. Kutokana kwamba safari ya timu imetoka mbali, imefika na imeenda kucheza game. Tumebahatika tumepata pointi 3 na goli 1, ndio matokeo ya mpira yanavyotokea yani.
Ingizo jipya kabisa ambalo limekwenda kuinua Yanga. Pengine ingizo hili limekuwa na manufaa zaidi, na kukosekana kwa ingizo hili kungeleta athari yoyote kwenye timu?
Hapana, ile ni programu ya kocha, kwa sababu kocha kuna wachezaji wanatokea chini, igizo jipya, na wao wanapata nafasi mechi kama hizi ndio wanajenga confidence. Na kweli mtoto amepewa nafasi, amekuja, ameivusha klabu yake. Ndio maana ya mpira ulivyo yani.
Mchezo wa pili ndani ya mkoa wa Mwanza, lakini ushindi unakuwa ni mwembamba sana. Kuna hofu yoyote unaoipata kutoka kwenye timu yako?
Hapana, hofu hamna, isipokuwa matokeo ndio yalivyo, kwa sababu mpira una matokeo magumu. Kwanza mpira una mambo matatu, la kwanza kushinda, kudraw na kupoteza. Kwa sababu kwa matokeo yale pale, mimi nawashukuru sana viongozi wangu, nashukuru sana timu, nashukuru wachezaji wamepambana, kwa sababu wewe fikiria safari ya kutoka Tunisia ushuke, alafu hujapumzika hata siku mbili, unaenda Mwanza unapiga game na nini uwanja, hali ya uwanja kama unavyoiona mikoani mvua inanyesha. Kwanza kupata ile pointi 3 tunashukuru sana, kwa sababu wenzetu wako pengine muda mrefu, sisi tumefika tumecheza na wamejipanga, wamepambana.
Wanadai Yanga ina kikosi kipana licha ya kwamba imekuwa na mfululizo sana wa mechi za hivi karibuni. Wewe ili unalizungumziaje kutokana na upana wa kikosi hicho?
No, majibu umeyapata, kwa sababu maana kikosi kipana ina maana kila mchezaji pale lazima apewe nafasi. Tulikuwa tunaona kina Aucho, kina Makambo, kina nani, lakini leo tumeona ule mtoto. Tumeona kina Faridi, tumeona kina nani, kina Saudi Mauya, kina Abubakar Salim. Ndio maana kikosi kipana kiasi kwamba kila mchezaji anayeingia uwanjani anapambania timu yake yani.
Fiston Kalala Mayele, michezo kadhaa hivi hajaliona goli, pengine unaweza ukawa unafikiri kwenye kichwa chake inaweza ikawa inamuumiza.
Inaweza ikamuumiza, lakini simuumiza kwa sababu ndio matokeo ya mchezo. Kwa sababu unaambiwa hivi kwamba kila nabii ana zama zake. Lakini kama yeye anacheza anakosa goli, ipo mechi atapata nafasi, atapata goli, atarudi mchezoni. Kwa hiyo ndio matokeo ya mpira ulivyo, kwa sababu mpira una matokeo magumu. Unaweza usifunge wewe akafunga mtu mwingine, ili mradi cha msingi tu timu ikapata pointi 3.
Mtani alitegemea kwamba pengine mechi atakayocheza na Big Stars itamsogeza sehemu, na hii aliyokuja kucheza na EF pengine yeye ndo angekuwa anapungwa na ubaridi mkali kileleni, lakini mambo yamekuwa tofauti. Azam ilifuata pale, na sasa hivi naweza nikasema Yanga hao tutarajie kuona Yanga inasimama katika fomu hii.
Huo ndo mwenendo wa Yanga, kwa sababu ukija kuangalia yule mtani sasa hivi na yeye anatafuta jinsi gani ya kujinasua. Lakini unajua sasa yule anajifanya anafukua, anatufukuza, lakini hatupati. Kwa sababu hata mechi yake ya juzi ya jana na vile vile ilikuwa tia maji, tia maji.
Iti ya maji iliyomkuta imewakutanyia. Ameshinda ugeni wa bao moja nyumbani, lakini pia nao ameshinda bao moja ugenini.
Pointi nzuri ya ugenini kwa sababu yeye yuko nyumbani, kila kitu cha kwake. Lakini sasa tumeenda ugenini, tumepiga kijiji kizima chote, kanda ziwa sasa hivi wametulia kimya. Kwa hiyo yeye sasa hivi sasa tuko juu, tunaota baridi kule. Mpaka kuja kutafuta kazi ipo.
Kazi ipo.
Naam, kazi ipo.
Unawachaje mashabiki wa Yanga, unawachaje wale wanaokutazama na walioko Mwanza hivi sasa pengine wanashabikia zaidi ushindi huu kuliko hata sisi tulioko hapa jijini Dar es Salaam?
Mimi na maoni yangu na maoni ya aina mbili kwa wanayanga wote. Kwanza nawashukuru sana wala miogo wa Yanga, tumepambana, tumeenda kule tumempiga yule bwana, pamoja kwamba watu wanatubeza kwambia sisi wala miogo, lakini ndio asili yetu, kwa sababu ile timu yetu asili yake ni wala miogo. Tumepambana, tumepata nguvu, tumeenda tumeshinda kule. Cha msingi tu viongozi mimi nawasifu kwamba wamepambana. Kelele zetu sisi wala miogo ndio wasababisha na wao wakapata morali, benchi la ufundi likapata morali, wachezaji wakaenda wakapambana ili kuondoa hizi kero, na kweli wamefanikiwa, nawashukuru sana. Lakini lingine na ombi moja kwamba uongozi wa Yanga kuna mambo mawili natakiwa wayafanye. Moja, kubadilisha namba kuwaenzi wachezaji wetu wa kizamani. Mfano jezi inaovaliwa na Aucho. Hii jezi naomba akabidhiwe Babu Kaju, Abubakar Salum, kwa sababu inanikumbusha enzi zile Salvatore Edward. Ndio jezi ambayo ilikuwa inatumiwa. Na nyingine jezi na namba ngapi? Jezi namba 7 ambayo jezi inavaliwa sasa hivi na nani? Inavaliwa na nani? Jezi namba 7 ya Yanga sasa hivi sijaiona. Ila angekabidhiwa Aziz Ki, kwa sababu ile jezi Aziz Ki inanikumbusha enzi Edibily Jonas Lunyamila. Kwa hiyo wakifanya hivi tutawaenzi wachezaji wetu. Wenzetu Ulaya wanawaenzi wachezaji wao kwa kuwatengenezea sanamu, lakini sisi hicho kitu hatuna.
Unafikiri inaweza ikarudisha thamani ya wachezaji wa zamani ambayo inawezekana ikawa inatoweka taratibu taratibu?
Ni kukumbusha kwa sababu tutakumbuka jezi namba 7 ilikuwa inavaliwa na nani pale Dar es Salaam Young Africans? Edibily Jonas Lunyamila. Tunamwenzi naye kwa aliko na familia yake anafarijika.
Unaona? Kwa mfano kama mtu sasa hivi kitambo sijamuona. Huyu mtu anaitwa Salvatore Edward, sijui yuko wapi. Lakini ile jezi namba 8 anaovaa Aucho angepewa yule bwana. Ingenifariji sana yani, kwa sababu ingekuwa inanipa kichwa.
Na mchezaji anapokabidhiwa jezi mfano namba 8 uliosema, badala ya kuandikwa Khalid Aucho iandikwe jina la yule ambaye anaheshimika.
Hapana, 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 sina mantiki hiyo. Ni kwamba zile ni jezi ambazo zilikuwa zinavaliwa na wachezaji nguli. Jina lake litabaki kama lilivyo. Jina lake litabaki kama lilivyo. Kama ni Khalid Aucho atabaki, lakini yule anaitwa nani? Huyu bwana Abubakar Salum Sure Boy. Kwa sababu tunajua kabisa Sure Boy sasa hivi kuja kuangalia. Mimi naweza kusema ni maoni yangu mimi tu, mwana Yanga. Ikiwezekana hata kile kitambaa kabisa, kwa sababu kazi anayoifanya Sure Boy pale katikati, sidhani kama kuna midfield nyingine yote namba 8 ambayo anaifanya kazi. Wewe angalia kule jinsi alivyoifanya ile kazi. Aliwapoteza Waarabu wote wale.
Hii inatokana na performance nzuri ya mchezo uliomalizika wa shirikisho barani Afrika. Pengine ndio umezungumza kwamba kitambaa kabidhiwe Sure Boy.
Hapana, hii mimi siku nyingi sana, kwa sababu mimi ni mtu wa mpira. Japokuwa watu wananiklashi kwamba tunakula miogo au mimi mla miogo, lakini mimi kwenye ukweli wanazungumza. Nikiangalia midfield yangu ya Yanga pale, jinsi anavyofanya kazi yule bwana Sure Boy, hakuna midfield nyingine, kwa sababu hayuko slow. Ndio sifa mojawapo ya Sure Boy. Alafu ana jicho la pili. Ina maana anapokuwa na mpira akimfinya mtu wa pili, akiona namba 9 yake amekaa anaangalia upande mwingine. Hiyo ndio sifa ya namba 8. Na ndio maana utakuja kukuta Yanga haiweki basi. Lakini ukipata na midfield ambayo iko slow, basi wakati wote nyinyi mnashambuliwa nyinyi.
Bana, shukrani sana.
Bana, asante sana. Tuko pamoja.